Matarajio ni hayo. Leo naelezea waqad dhakarat hadhihi al-ayat arba'at anwa' min sharab ahli an-nar. Hakika zimetaja aya hizi aina nne ya vinywaji vya watu wa motoni, aya ambazo tulishawahi kuzitanguliza nyuma kuelezea kwamba watu wa motoni watakunywa nini. Wewe leo unachagua kinywaji hapa, unakunywa kinywaji cha tunda utakalo na mmea utakao. Lakini ndugu yangu katika imani, tujiandae na mazingira ambayo siyo mazingira mazuri, ikiwa umeishi vibaya vibaya katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, katika masala yalivyo, al-awwal, kinywaji cha aina ya kwanza, alhamim. Alhamim, hamim ni maji ya moto ambayo hakuna mwingine yoyote anaweza kuyakaribia maji hayo akaweza kuyanywa. Si maji ya moto hayo unayoyachemsha kwa moto wako huu, hayo ni maji ya moto yaliyoandaliwa kwa ajili ya adhabu. Tumuombe Allah jalla waala atuepushe na mazingira magumu kama hayo. Wa huwa almau alhar alladhi tanaha harruh, na ni maji ya moto ambayo ule umoto wake na ukali wake umefikia kikomo, yani ni moto hauelezeki. Kama qala taala, kama Allah alivyozungumza kulielezea hilo, Allah asema yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa wanazunguka bainaha wa baina hamimin an, wanazunguka humo ndani ya jahannam, kulia kushoto, nyuma mbele, baina ya jahannam na baina ya maji ya moto. Maji ya moto ambayo ndugu yangu katika imani ni maji ambayo la haula wala quwwata billah, annahum yas'auna baina aljahim walhamim al'an alladhi sara kamuhlin, asema watakuwa wanazunguka. Haya ni maneno ameyazungumza Imamu al-Baghawi kwenye tafsiri yake, anasema kwamba wao watakuwa wanazunguka, yasaun, yani wanatembea na kuzunguka au wanaenda baina ya moto wa jahim na baina ya maji ya moto, wako ndani wanazunguka tu. Walan alladhi sara kamuhlin an, kwamba baina hamimin an, maji ya moto ambayo yamekuwa kama vile mafuta yaliyokuwa yamechemshwa kweli kweli, umoto wake. Nasallallahu taala, tunamwomba Allah jalla waala atuepushe na hali ngumu hiyo, ndugu yangu katika imani. Alhasil wa huwa alladhi intaha harruhu, na ni maji ambayo moto wake umefikia kikomo cha juu sana au kiwango cha juu sana. Waqala tusqa min ainin aniya, tusqa min ainin aniya, watanyeshwa katika chemchemu, chemchemu ambayo ni ya maji ya moto, kama alivyosema Imam al-Baghawi kwenye tafsiri yake, mutanahia fil harara qad uqidat alaiha, imefikia kikomo cha juu sana, kiwango cha juu sana moto wake, moto ambao umekokwa kwenye jahannam. Mundhu khuliqat, tangu khuliqat, tangu jahannam ilipoumbwa. Uqidat alaiha jahannam mundhu khuliqat, umekokwa moto tangu ulipoumbwa, ikawa unachochewa tu.
Fadafa'u ilaiha atsha, alafu wataingizwa humo ndani, au fadufi'u ilaiha atsha, wataingizwa katika huo moto hali ya kuwa wana kiu kikali. Qala almufassirun, watu wa tafsiri wanasema law waqa'at minha qatratun alaiha jibal dunya ladhabat. Allahu almusta'an. Lau tone tu la hayo maji ya moto linadondoka juu ya mlima kama Kilimanjaro, mlima unaojua wewe katika dunia, linadondoka tone moja tu, basi ule mlima wote unayeyuka. Sasa inakuwa wewe ndio kinywaji chako ndani ya moto. Hali inakuwaje ndugu yangu? Hakika marejeo ya watu wabaya yanatisha, marejeo ya watu waovu ni magumu mbele ya Mola Jalla waala. Ndugu yangu katika imani, tujiandae, tujipange na haya mambo, kwani hakika sio utani bali ni kweli, sio khayali bali ni hakika, sio kama labda ni fikra fikra tu za watu wanasema, la, haya mambo yapo ndugu yangu katika imani, lazima tujipange. An-naw'u thani al-ghusaq au al-ghasaq. وقد مضى الحديث عنه فإنه يذكر في مأكولات أهل النار وشروبهم ومشروبهم. Al-ghusaq ni chakula kibaya ambayo shatangulia kuzungumza nyuma. Chakula hicho ni chakula ambacho kinatokana na usaha. Allahu almusta'an alayhi wasallam. Hakika na tunashangaa kabisa mwanadamu kuwa na ujasiri na ujeuri dhidi ya Allah jalla waala, akakataa amri zake, akakataa mwongozo wake, akaishi atakavyo yeye mwenyewe, akaishi sinina min ad-dahri, miaka mingi, makarne mengi katika dunia, alafu mwanadamu anamsahau Mola wake jalla waala. Hatumaanishi kwamba mwanadamu hawezi kumwasi Allah jalla waala, la, bali kuasi Allah ni nafasi ya mwanadamu. Cha msingi tuukumbuke kwamba yupo Allah anayekubali tauba. Rudi kwa Mola wako jalla waala, usijisahau moja kwa moja, kwani wewe ni umeumbwa na unayemuumba ambaye anakusimamia mambo yako. An-naw'u thalith as-sadid, aina ya tatu ni usaha wenyewe, pia ni moja katika vyakula vya watu wa motoni. Wa huwa ma yasilu min lahmi al-kafir wa jildihi, nayo ni chakula kinachotoka kwenye nyama ya kafiri na ngozi yake, baada ya kuungua ikavunda ule mtiririko wa uchafu, wewe ndio utakuwa ni chakula chako. Nasallallahu ta'ala al-afiyatu wassalam. وفي صحيح مسلم عن جابر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، ذلك في مسلم، hadithi iliyotoka katika Sahih Muslim ambayo ameitoa hadithi hii imetoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qal, amesema Jabir Allah amridhie, inna ala Allahi ahda, hakika Allah anayo ahadi, liman shariba almuskira au muskirat, yule ambaye atakunywa vinywaji vya ulevi hapa duniani. Allah ashaeka ahadi kwa yule ambaye anayekunywa ulevi hapa duniani, liyasqiyahu au liyusqiyahu an tinati alkhabal, kwamba ahadi yake atakuja kumnywesha Kinywaji kinachoitwa tinatul khabal. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakauliza, hawakuwa wanaridhika tu wanyamaze kitu ambacho kwamba kinaelezea mazingira magumu. Wakauliza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wakauliza ya Rasul Allah, wama tinatul khabal, ni nini ya tinatul khabal? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irqu ahli an-nari au isaratu ahli an-nari. Ya salamu ya hayyu ya qayyum, ni kinywaji cha watu wa motoni au ni juisi ya watu wa motoni. Katika mapokezi ya hadithi zingine wasema Mtume akasema alqaitu waddam, ni matapishi na damu, matapishi na damu, hiyo ndiyo kinywaji chao watu wa motoni. Na pia miongoni mwa vinywaji vyao tulivyoelezea hapa ni usaha ambao unatoka kwenye vidonda vya watu wa motoni na ngozi za watu wa motoni. An-naw'u ar-rabi, aina ya nne ya vinywaji vya watu wa motoni, al-buhl. Fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عند أحمد والترمذي عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله كأكر الزيت. Muhl ni kama vile juisi, mkamuo wa mafuta. Akri zait ni ule mkamuo wa mafuta ambao mafuta yanapokamuliwa hutoa yale maji, kama vile mna zaituni hapo, anataja mfano wa zaituni, ukamuliwa zaituni ikatoa yale mafuta. Kwa hiyo mafuta yale si kama ni mafuta tu ya kawaida, bali ni mafuta ya moto. Faidha quriba wajhuhu sakatat farwatun wajhi fihi, unapokaribisha uso wake, au faidha qarraba wajhahu, basi kunadondoka nyama ya uso inadondokea mle kwenye kile chombo kwa ukali ambao Allah tabaraka wa taala ameuelezea katika Qur'ani. Allah anasema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa, wakiomba msaada kulingamana na hali ngumu walionayo ya moto, mvuke, roho kuhangaika kwa mvuke mkali, watapewa maji ya moto kabisa, ambayo maji hayo hayaelezeki kwa ukali wake. Unapewa mwanadamu uliokuwa wewe ni asi, bal anta kafir billah, lam tu'min billah lamma kunta fi hayati dunya. Umeishi katika dunia haukuwa na imani juu ya Allah, aishi utakavyo mwenyewe. Haya ndio mwanadamu anayomkuta. Hakika ni hali ngumu. Tumuombeni Allah jalla waala atuepushe na hali ngumu kama hizi, ila ni kurudi kwake, ndugu zangu katika imani. Akluhum an-nar, kula kwao moto watu wa motoni, moto wataula. Min ashabi adh-dhunubi man yat'amuhu Allah jamra jahannam jazaan wifaqa, katika watu wa motoni, watu wenye madhambi, Allah tabaraka wa taala atawalisha mkaa miongoni mwa mikaa ya jahannam, na hayo ni malipo yanaendana sambamba na matendo yao. Waliyadhu billah. Inna alladhina, Allah sema inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, kwa wale ambao wanakula mali za mayatima tena kwa dhulma.
Innama yaakuluna fi butunihim nara, hawa wanakula kwenye matumbo yao moto. Wala mtu asije akajidai. Mtu ana ndugu yake amefariki, akaacha vitoto vidogodogo, akamwacha mke, mke anafukuzwa kwenye nyumba, kama kuna mali ananyang'anywa, nyumba alizojenga zinachukuliwa na wale mabwana wakubwa ambao ni ndugu wa mume, wanamfukuza mjane yule na kumfanyia mbaya mbaya zaidi, kama wanaofanya na baadhi ya taasisi katika taasisi za Kiislamu na wanafanya na raia katika raia wa Kiislamu. Hakika haya ni mambo mabaya sana mbele ya Mola Jalla Jalalu. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, kawala kasi vinginevyo katika hali halisi ilivyo, kwa wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, kao wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslawna sa'ira, na watauingia moto. Waqala subhana innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah min alkitab, na wale ambao wanaoficha yale ambayo Allah ameteremsha katika kitabu wakishindwa kubainisha, wanaficha ficha. Wayashtaruna bihi thamanan qalila, wakawa kwa tendo lao hilo kana kwamba wanunua ujinga huo kwa thamani ndogo, kuficha elimu ili wapate maslahi yao ya dunia. Ulaika yakuluna fi butunihim nara illa an-nar, hao hawali katika ma yakuluna, hawali kwenye matumbo yao isipokuwa wanakula moto. Kuacha kubainisha haki na ukaridhika na maisha ya dunia, kulipwa shilingi mbili tatu ili uweze kuwaridhisha mabwana wakubwa. Ndugu yangu katika imani, jua kwamba wewe ni mwanadamu na utaondoka na dunia utaiacha, na waliopo mbele ya Allah jalla wa ala, yaliyopo mbele ya Allah ni mazito kuliko unavyodhania. Amma libasu ahli an-nar faqad akhbarana al-haq tabarak wa taala, ama vazi la watu wa motoni ametueleza sisi kweli aliyetakasika na aliye juu ambaye ni Allah, annahu yufassalu li ahli an-nari hulalun min an-nar, watashonewa watu wa motoni vazi na pambo la moto kutokana na moto, kama qala taala falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, wale ambao ni makafiri watakatiwa nguo katika nguo za moto, kama nilivyosema, amemkatia nguo mume yule hakati nguo. Allah akatumia lugha ile ile, mume yule si mkataji, sio kama akata nyama, hakati nguo, maana hanunui nguo, amnunui mkewe nguo. Watoto hawakati nguo, wote vijinguo vinyabunyabu, matambara matambara. Kwa hiyo Allah ametumia lugha ambayo watu wanaielewa. Anasema Allah, falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, wale ambao ni makafiri watakatiwa nguo kutokana na moto. Yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, watamiminiwa juu ya vichwa vyao maji ya moto, maji yenyewe kama tulivyozungumza mwanzoni. Wakana Ibrahim at-Tamimi rahimahullahu ta'ala, Ibrahim at-Tamimi At-Taymi, afwan, Ibrahim at-Taymi Allah mrahamu, yeye alikuwa idha tala hadhihi al-aya, anapoisoma aya hii yakulu, kwa sema subhana man khalaqa minan nari thiyaba, ametakasika yule ambaye ameumba kutokana na moto nguo, ametoa nguo ya moto. Yaani kuna nguo pia imetengenezwa imetolewa motoni, material zake ni moto, alafu nguo hiyo inakuja kuvishwa mimi na wewe. Allah atuhifadhi na tulinde na hali hiyo. Qala ta'ala watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran Watakhsha wujuhahum an-nar. Allahu Allah jalla waala anasema watara almujrimina, utawaona watu waovu, muqarranina fil asfad yaumaidhin, siku hiyo muqarranina fil asfad, wamefungwa kwenye vibuzo, wamefungwa. Sarabiluhum, mavazi yao, maovaroli yao, min qatrani, yametokana na lami. Lami inapokuwa ndani ya moto inakuweje? Inaganda na yeyuka, unaungua na au inakuwa inakupa baridi? Jibu nalo mwenyewe ndugu yangu. Sarabiluhum min qatrani watakhsha wujuhahum, alafu wanafunikwa nyuso zao na moto. Walqatran huwa an-nuhasu almudhab, qatran ni shaba iliyoyeyushwa. Kwa hiyo si lami tu, bali ni shaba imeyeyushwa, imekuwa uji uji kama lami. Sarabiluhum min qatranin, mavazi yao yametokana na shaba iliyoyeyushwa ambayo imekuwa kama lami. Tunasema mavazi yao ni sawa sawa na lami. Fi Sahih Muslim عن مالك الأشعري عن أبي مالك الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، katika Sahih Muslim, Allah mrahamu al-Imam Muslim kwenye sahihi yake anasema, alipokea hadithi kutoka kwa Abu Malik al-Ash'ari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, an-naiha idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm al-qiyama wa 'alayha sirbalun min qatran wa dir'un min jarbin. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, muombolezaji, enyi wanawake nye ambao mnafanya kejeli hata panapokuwa imetokea msiba wala hamjali, sikizeni haya maneno yanakuhusuni hasa nyinyi wanawake ambao hamtaki dini, hamtaki maelekezo ya dini. Sikiliza Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an-naiha, tena kazungumza kwa dhamiri ya kike, an-naihatu, mwanamke muombolezaji, idha lam tatub, ikiwa hakutubia, kabla mautiha, kabla kufa kwake, tuqamu yauma alqiyama, atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, na atakuwa na vazi sare ambayo imetokana na shaba iliyoyeyushwa, wa dir'un min jarbin, na kama ni vazi la kwenye nani uso, kwenye kichwa, dir'un kama vile kofia la kivita lile, kwa anavishwa nalo kichwani, min jarbin, limetokana na material za moto ambazo miongoni mwazo ni kama hiyo shaba na vinginevyo. وخرجه ابن ماجه ولفظه النائحة إذا ماتت ولم تتب قطع الله لها ثيابا من قطران ودرعا من جرب. الإمام الترمذي، Imam Ibn Majah amepokea katika mapokezi mengine kwamba yule mwenye kulia kuomboleza ikiwa hatotubia, basi atamkatia Allah kipande cha nguo ya motoni ambayo imetokana na nini? Na hiyo shaba iliyoyeyushwa. Ndugu yangu katika, kwa nini basi tuwe sisi hatuelewi, ni wagumu? Kwa nini inakuwa hivi? Ili iweje? Utaenda kuzungumza nini mbele ya Allah hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mtu dhaifu, wala huwezi kuyadhibiti haya mazito ambayo yataweza kukabili siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, turudini kwa Allah, watubu ila Allah jami'an ayuha almuslimuna la'allakum tuflihun, lianna adhab Allah shadid wala nutiqu hadha al'adhab, wala hii adhabu ya Allah si hatuiwezi, bali ni ukaidi kwa mwanadamu, kwa sababu bado ana uhai, anapumua, ana afya, haoni kama kuna siku Allah atamfunga jicho lake alafu elekee kwake na hana cha kujitetea ikiwa hakuishi vyema katika hii dunia. Barakallahu fikum, naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam wa billahi tawfiq.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.